Na mtazamaji, mwili wa jamaa aliyekuwa amefukiwa na mchanga katika kisima eneo la Junda, kaunti ya Mombasa, umetolewa siku 11 baadaye na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha mkoa wa Pwani. Na sasa mwanahabari wetu Fatma Bugu amekuwa akifuatilia shughuli hiyo toka asubuhi na tunaungana naye kwa njia ya simu atujuze tu mengi ya kilichojiri kutoka asubuhi. Fatma, kufikia sasa, je, familia ilikuwepo kushuhudia haya yote? Fatma?
Nzima na changamoto mbalimbali ikiwemo ule mchanga, kumekuwepo na mvua kwa kipindi siku kadhaa hapa mjini Mombasa na kusababisha mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo ni shughuli ya kubomolewa kwa katika kwamba kupata nafasi kwa kuweza kuendeleza uchimbaji ambao umeweza kutolewa leo ambao siku ya tano na.
Na bila shaka mtazamaji, kunradhi kwa hitilafu ya sauti hiyo, ambayo tunaungana na mwanahabari wetu Fatma Bugu akitueleza mengi tu kuhusiana na kisa hicho ambacho kilitokea. Na huo ulikuwa ni mwili wa jamaa ambaye alikuwa amefukiwa na mchanga katika kisima cha eneo hilo la Junda katika kaunti ya Mombasa. Na baada ya siku 11 mwili huo, mtazamaji, umeweza kutolewa na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha mkoa wa Pwani. Na bila shaka basi, mtazamaji, hapo baadaye itaweza kuungana na Fatma Bugu atujuze mengi zaidi, shughuli ilikuwa vipi, na kama pia kuna waathiriwa wengine ambao wameweza kupatikana katika tukio hilo, na pia je, familia ilikuwepo kushuhudia haya yote? Fatma Bugu atakuwa anatujuza kwa mdoso mrefu.